Watu wa Webuye Magharibi wako na uhakika kuwa kesi ambayo ilikuwa imepelekwa kotini ya Dan Wanyama na Kelly Walubengo. Sasa Dan Wanyama anafurahia vile court imeamua kwamba yeye ndiye kiongozi. Dan Wanyama, hebu furahia watu kwanza, hebu wasalimie, waambie wewe ndio uko na wewe ndio kusema. Ukikuwa maeneo ya Chebosi, hebu waambie.
Asante sana. Siku ya leo ni siku ya furaha sana, kwa sababu kitu cha kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta umbali huu, na hivyo hivyo mambo yote ambayo watu wa Webuye Magharibi walifanya, Mungu ameweza kuwajibu, na siku ya leo Mungu ametupa ushuhuda mara ya pili.
Yes.
Sababu kura tulikuwa tumeshinda mwezi wa 8, lakini shetani kwa vile yeye ni mjanja akapitia njia zake akatuleta kotini. Lakini nataka kushukuru jaji ambaye ametoa uamuzi ambao ni wa busara sana.
Yes.
Kwa sababu vipengele zote ambazo wale walikuwa wana petition zote ilikuwa ni uvumi, na ilikuwa hewa moto, kwa sababu hawakuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha yale yote ambayo walikuwa wamesema.
Yes. Yes.
Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha sana, na mimi nataka kusema hivi kwa wote ambao mmefika hapa siku ya leo, mmekuja kivyenu, sijawaleta hapa, lakini furaha na upendo mlioko kwangu nayo ndio imefanya mmefika hapa siku ya leo. Na hiyo ni ishara tosha kwamba watu wa Webuye Magharibi wana imani na uongozi wangu.
Bukusu kuloma khwikhoyele wefwe, khamwikhoye, khamwikhoye. Dan Wanyama is the only mheshimiwa in Webuye Magharibi. Asante. Nocha khu YouTube no subscribe khu LUNALO TV. Kamakeni ka Dan Wanyama kano kanyosa khu YouTube yange LUNALO TV. Ni habari sa chiosi, yani habari zote ipate LUNALO TV YouTube. Asante, endelea kusubscribe LUNALO TV, support mtoto wenu wa nyumbani. Habari zote mimi nawapa, vipindi hivi nawapa, nini ambayo siwapi? Tafadhali shika hiyo maandishi ya red na subscribe. Hebu kabla usubscribe, angalia hii video yote, uview, usubscribe, uone Dan Wanyama vile koti imeamua leo akiwa amebebwa, amefurahia na uongozi wa Webuye Magharibi. Hakika hii ni furaha sana kwa wale watu wa Webuye Magharibi na wale wa maeneo ya Chebosi nyumbani kwake. Khwikhoyela khakhefwe.